Na mtazamaji na msikilizaji wa Manara TV, karibu hapa tuangazie kuhusiana na kocha mpya wa Yanga Miguel Gamondi. Miguel Gamondi baada ya klabu ya Yanga kumalizana na aliyekuwa kocha mkuu wa klabu hiyo Nasreddine Nabi, mashabiki wanajiuliza maswali mengi. Je, ni nani atakayekuwa mrithi wa Nabi? Nabi ambaye amefanikiwa kutoa mataji mawili ya ligi kuu NBC, mataji mawili ya kombe la shirikisho la Azam, mataji mawili ya ngao ya jamii na kuifikisha timu hatua ya fainali ya kombe la shirikisho la Afrika CAF. Baada ya kuipa mafanikio makubwa timu ya Yanga, kocha Nabi alikataa kuongezewa mkataba na klabu ya Yanga akidai kuwa anahitaji kwenda kukutana na changamoto mpya nje ya klabu ya Yanga. Maisha ya soka ni kama daladala, unapofika mwisho unashuka, mwingine anapanda. Ndivyo hivyo maisha ya soka yalivyo. Hatimaye mrithi wa Nabi amepatikana, Miguel Gamondi. Kocha mpya amejizolea sifa nyingi kutokana na takwimu zake nzuri za vilabu ambavyo amewahi kupita. Kocha huyo amewahi kuzifundisha Wydad Casablanca, timu ya taifa ya Burkina Faso na USM Alger. Sasa klabu ya Yanga imemtangaza rasmi Miguel Gamondi kuwa kocha wake mkuu kuanzia msimu wa 2023-24 baada ya kuachana na aliyekuwa kocha wao Nasreddine Nabi. Je, Miguel atafanikiwa kuifanya timu kuwa na mwendelezo mzuri ambao Nabi ameuacha? Basi hii imeandaliwa na Betha Mswaga, nami ni David Felician wa Manara TV. Asante na wakati mwingine.